Matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo, ikiwa ni tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2025, ambako vijana wa Gen Z wanaendeleza maandamano yao ya amani kwa ukumbusho wa vijana wenzao walioaga dunia mwaka mmoja uliopita wakati wa maandamano. Na tukirejelea katika taarifa zetu za mchana wa leo ni kwamba wakazi wa kaunti ya Kakamega ambao wamekuwa wakilipa na kuishi kwa nyumba zilizomilikiwa na serikali sasa wamefurushwa kwa madai kuwa wamekuwa wakiishi kwa nyumba hizo kinyume na sheria. Na sasa waliofurushwa wameshangazwa na hatua hiyo ya serikali ya kaunti, wakisisitiza kuwa wameishi kulipa nyumba hizo kwa serikali kuu na kwamba walistahili kuzimiliki kwani deni lao lilikuwa limekamilika.
Tumekuwa tukiambiwa, tukiletewa makaratasi tukisaini ati baada ya hiyo muda tukimaliza kulipa deni ya nyumba, nyumba itakuwa yetu. Lakini all over a sudden maneno imebadilika, nyumba inarudi kwa serikali. Sasa mi naona hata hizi zingine za affordable bado zitarudi kwa serikali.
Kama county government bado inarudi kwa hizi nyumba, inamaanisha hata wakijenga affordable houses bado serikali itachukua, kwa sababu hizi nyumba zilijengwa 1968 na bado wanafuatilia na zimezeeka. So that's what we don't want, kudanganywa kwamba wanatujengea manyumba.
The houses are county houses, and because they are county houses, they were built specifically to house county staff.
Ajabu ni kuwa baada wamemaliza deni ya National Housing, wakaja wakapewa notice ya kuhama.
So kama kuna mtu amekuwa akilipa rent, ni vizuri aje atuonyeshe, to verify, tujue kama kweli inalipwa kwa county ama inalipwa mahali pengine.
Sasa tumepata watu wamekuja kama majambazi, wamekonga milango, wamepomoa milango, kila kitu iko wazi, madirisha hata mtu hawezi kaa. Sasa ndio tunashangaa ni vitu gani yenye nafanyika hapa Kakamega. Wamama tunasumbukana, hatuna hata pesa ya kusomesha watoto. Umetoka umeenda kutafuta kibarua, unapata wamepomolea mlango hivyo, utaenda wapi?
Hata watoto wako tu hivyo nje. Usiku ikifika naweka mabati na lala.
Serikali haiwezi kuwa beneficiary wa slums, maana World Bank ilikuja kufanya upgrading kwa vulnerable population yenye inakaa hapa.
Ambazo hizi nyumba sisi tumemalizia madeni, wakazi hapa ndio wamekuwa wakilipa hizi nyumba.
Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba wakazi wanaopakana na chemichemi za Mto Yala wamesisitiza kuwa wataendelea kukaa na mwekezaji katika chemichemi hiyo ikiwa tu kipande hicho cha ardhi kitasajiliwa kama ardhi ya jamii. Na katika mkutano uliowaleta pamoja wakulima wanaotegemea chemichemi hiyo, wakazi walielezea ari yao ya kufanya kazi na mwekezaji mkuu Rai, kwani hilo litasaidia wao kuishi kwa amani, huku wakimuomba kuleta miradi tofauti tofauti sehemu hiyo ambayo itawafaidi wao pakubwa.
The interest of the community first, which means the land should be registered under community or as a community land first.
Tulikuwa tumekuja kusikia ripoti, manake hao watu wetu tuliwatuma Nairobi, wameenda mara tatu. Sasa leo tulikuwa tumekuja kusikia ripoti ya kutoka Nairobi vile walienda kufuata hii mambo ya registration ya Yala.
I do here recommend that forthwith that lease will be revoked, and if the investor has got the interest of this farm again, he should come to assign another application so we can see if he is worthy to be given or not.
Na kwingineko ni kwamba washikadau wa elimu eneo la Oyugis wameelezea wasiwasi wao kufuatia ongezeko la wanafunzi wanaoacha masomo na kujihusisha na uchimbaji dhahabu. Na sasa wito umetolewa kwa vyombo vya usalama kuimarisha doria na kuhakikisha kuwa wanafunzi hawaruhusiwi katika shughuli hizo kwa vyovyote vile.
You find truancy. There is a lot of truancy. Right now at Kotieno Primary School, there is gold mine around. There is gold mine taking place around. And this has really affected our learners. You find children not coming to school because they are lost. Their parents come here, thinking that they are in school, yet they are not in school. They are in the gold mine.
The child labor.
Most of the time when they are sent away because of money, because of lack of capitation from school, where do you expect them to go to? They go and try to look for their money. That is child labor, which is not actually good at all at all. So when the government brings that money consistently, these children will be in school most of the time.
Request today in taking care of the African child, the Kenyan child, is that the government should consider making a solid budget for our orphans so that when others have their mothers and fathers to take care of, to share with the government, then these ones, the government takes the full responsibility of paying the full amount that is required so that we have none left out, so that we have all our children taken care of.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu ni kwamba visa vya dhulma za kijinsia vimeendelea kuripotiwa kwa kasi mno, huku idara ya mahakama ikinyoshewa kidole cha lawama kwa kukwamisha kesi za waathiriwa. Ulalamishi huo umechipuka baada ya msichana wa umri wa miaka 17 Frida Changawa anayedaiwa kuuawa kwa kudungwa kisu na kijana mmoja eneo la Mavueni katika kaunti ya Kilifi. Frida alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili na amemwacha mtoto mwenye umri wa miezi 9. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la International Justice Mission, Vincent Chahali, amedokeza haya alipokuwa katika mazishi ya msichana huyo na kuirai serikali kuhakikisha tukio kama hilo la Frida halitatokea tena.
Jukumu la kuwalinda wasichana wadogo kama hayati Farida ni jukumu kwanza la serikali. Serikali inachukua pesa ya kodi ili iweke mikakati katika jamii ya kuwalinda watoto wake, ya kuwalinda wanawake, ya kuwalinda jamii kwa ujumla.
Kesi hii ya Farida Changawa tulipatana nayo katika mwaka wa 2021. Ilikuwa ni kesi ya defilement, ambapo mtoto alikuwa amedhulumiwa pale nyumbani kwao, na wakati ambapo anaaga alikuwa pia amepata mtoto.
Kulikuwa na matatizo fulani ya kifamilia mpaka ikaenda hakufanya mtihani wa class 8 mwaka huo. Nikiwa nikihusishwa mimi mama mtihani, nilifika kwa boma yao na ikapatikana Farida hayuko, but sasa sikujua tena Farida yuko wapi. Mpaka kifo chake nilipokisikia ndio namba Farida alirudi mpaka amesoma mpaka yuko Ng'ombeni Girls. Nikasema basi msichana amefanya jambo la heri, lakini saa hii ndoto zake zimekatizwa mapema na yule mtu ambaye hatumjui ni nani.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za kusikitisha kutoka kaunti ya Kilifi, ndipo natia kikomo kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu tunapojiandaa kukuletea taarifa zingine saa 2 usiku pamoja na kukujuza yaliyojiri wakati wa maandamano, huku tukitumai ya kwamba hakutakuwa na visa vyovyote vya kujeruhiwa wala kuuawa vitakavyoshuhudiwa. Mimi ni Elizabeth Mwibanda, kuwa na mchana mwema.